Wasawaun alaihim, Mwenyezi Mungu anaendelea kuonyesha ilmu na ujuzi wake mkubwa wa kimungu kuhusiana na wale watu ambao ni aktharuhum, wengi katika wao. Mungu anasema wasawaun alaihim, ni mamoja kwa hawa watu, ni sawa sawa. Aandhartahum, ukiwaonya, am lam tundhirhum, au usipowaonya watu hawa, la yu'minun, hawa tuamini tu. Ukijitahidi usijitahidi, lakini mwisho wa hawa ni kuto amini. Waliyadhi billah, waliyadhi billah. Hilo ni fungu Mungu amelipanga. Sisi tuwe wale ambao tukionywa tunaonyeka, tukionywa Mwenyezi Mungu atukinge na hili. Lakini hapa anaonyesha ujuzi wake, na huku mbele anakuja kueleza mambo mazuri kabisa. Afwa minnakum. Ahlan wa sahlan ya Sayyid al-Mudir. Wa alaykum salam. Ana dilwati fi darsi inshallah lama antahi ba'tasil ma'akum inshallah. Di ashwai. Samahani jamani, tunaongea na nje kidogo, sawa? Tumeelewana? Wasawaun alaihim aandhartahum, ni mamoja kwao hao umewaonya, am lam tunzirhum, au huku waonya hawa, la yu'minun, hawa tuamini. Hamna kitu yani cha kusoma hapa ni nini? Mtume anakatazwa na Mwenyezi Mungu asiwaonye? Hakatazwi. Umeelewa? Bali anaambia wewe endelea tu, kazi yako ni hiyo, kazi yangu mimi kuwaongoza, wewe endelea. Na wewe usikate tamaa. Na yoyote ambaye kwamba unamfikishia ujumbe ukaona habadiliki, endelea, kama tulivyosema jana na mwanzo wa darasa yetu ya leo. Endelea kumuonya, endelea kumuonya, endelea kumuonya, endelea kumuonya. Kazi yako ni hiyo. Hiyo ndo kazi yako, huo ndo wadhifa wako. Kuna watu wanakata tamaa mapema. Hapa tena mimi nishagonga mwamba, huyu tu. Haya, hapana. Jitahidi na mtafutie njia, mpelekee kwa watu wengine, kwa watu wengine. Na inategemea huyu mtu fathi yake ipo kwa nani. Kila mmoja ana fathi ya ulimi wa mtu fulani. Sio wewe unaweza kumsaidia. Kumbe ulimi utakaomuongoza huyu uko Tanga, mpeleke Tanga. Mpeleke Tanga, kutoka Tanga akirudi Kisongo. Using'ang'anie tu wewe, mbadilishe. Mpeleke Kenya, mpeleke Unguja, mpeleke Bagamoyo. Wakati mwingine fatihi yake yuko Mwanza, mpeleke Mwanza. Bwana mimi nimekuletea. Na ndio maana utaona wazee wa zamani tulioona sisi hawakukaa na watoto wao moja kwa moja, wao kama wewe. Kwa sababu walikuwa wanajua watoto sio wao bali ni watoto wa nani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamepewa tu wao kama neema ya kuwalea. Sio kwamba Mungu watoto wake wa kuwazaa, hapana, lakini milki ya watoto ya nani? Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Tatizo letu sisi watoto ni wetu sisi, tena wako wewe peke yako, hata jirani yako hahusiki na mtoto wako, na wakati mwingine hata kaka yako. Zipo familia humu tunaziona sisi, zimo mtoto wake mtu hakubali akanywe hata na mdogo wake au na dada yake. Basi kuna wengine, na hii inawapata sana hii, wakina mama watanisamehe kidogo, akiolewa mtu pahala, wale watoto wake namna alivyowang'ang'ania, hataki hata bibi yao mzaa baba watoto hawa waambie chochote. Bibi yao mzaa nani? Na siku akiwaambia bwana niachie mwenyewe, nakwambia mimi ndio nilokwenda leba, kwani wewe ndio umeenda leba? Inna lillahi. Nyote mloka hapa mnayajua hayo na mnayasikia mambo haya. Ugomvi unakuwa mkubwa, kisa bibi kamkanya mjukuu wake, mjukuu ambaye amempata kupitia kwa mtoto wake wa kiume au mtoto wake wa kike. Hiyo hakuna. Wazee wa zamani walikuwa akituzaa atakaa na sisi kidogo, baada ya muda atampelekea mzee mwenziwe, bwana nimekuletea huyu mtu tusaidiane. Na yule atakaa naye atampelekea, tusaidiane hivyo. Nakumbuka mimi siku nilipopikishwa kwa Sheikh Muhammad Ayubu, babangu kanambia haya, anamwambia Sheikh Muhammad, huyu hapa nimekuletea. Sheikh akamwambia babangu, kafika huyu. Kafanyaje? Mimi mdogo mdogo naona mbona unakabidhana, nimekuwa kama mkoba. Mimi mtu hivyo. Ambaye nimekuletea huyu. Akasema huyu kafika, nenda. Huyu hata akifa, hata nitamzika kwanza, kisha ndo nitakwambia Walidi kafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Na hivyo hivyo wanaongea, mimi nasikia, sio kama nilikuwa kama jiwe hivi, yani wanapokezana, wanaambizana kama kopo hivi. E bwana, mzee wangu nimekuletea huyu, huyu wako huyu. Mimi nikamtizama mzee wangu, huyu ndo babangu, ambaye huyu nimekuletea huyu, ukae naye tena. Akatumia lugha, umkatekate masikio, maana na masikio marefu kama ya sungura, umpunguze punguze meno, ana meno marefu kama ya mbwa na afisi. Huyu ana mkia mrefu kama nyani, umkate, yani awe mtu, nimekuletea awe. Akaambia kafika, ana alaha, ndo wangu huyu. Tena anakwambia Alhadi huyu, hata akifa huyu nitamzika kwanza, kisha ndo nitakwambia Walidi kafa, nimemzika pale. Wewe si unaweza kukimbia. Lakini alhamdulillah faida yake kubwa sana. Na kweli muda nilokuwa pale miaka 10 na kitu, mzee wangu amekuja kunitembelea mara 4 tu, na zote hana mpango na mimi, anakuja kuongea na mzee mwenziwe. Tumeelewana? Mimi nikimfuata wakati anaondoka, anambia salamu zako nimekuachia huko huko wewe. Si umeelewa? Sisi hatupo hivyo. Mtoto wako unamng'ang'ania, hutaki kumpelekea kwa mtu, mpelekee kwa mtu unayemwamini ili apate baraka zake. Wenyewe wanakwambia hivi, ukilelewa na mtu mmoja au ukisomeshwa na mtu mmoja tu, unasoma werevu wake na upumbavu wake. Mswalini Mtume Muhammad. Lazima upate tabadul kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, unachanganya kinakuwa kitu. Wakad yahwi tafasila man yastahdhir aljumala, huwa mtu akapata uelewa mkubwa yule anayechukua mambo kwa tofauti tofauti. Wewe unaona asali, unaiona asali hivi ni tamu nchungu? Tamu eh? Sababu yake yule nyuki mle kaweka vimea vya maua tofauti. Kuna maua ya jioni, maua ya machungu, maua matamu, maua ya ukakasi. Kachukua kidogo kidogo ile kitu inaitwa nekta. Nyuki anaenda kuchukua nekta ya nini? Ya ua, ndio anakuja kuweka sehemu moja. Kwa hiyo maua mengi inazaa ile asali. Na wewe jichanganye na watu wengi ili uwe na asali, lakini pia hata watoto wako mlete, bwana Walidi, nimekuletea mwanangu huyu hapa, eh? Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atatubariki katika hayo. Lazim, yani yajibu an yakuna hunaka shakhsan, sawa sawa, eh? Tadhhabu ilaihi hinama la ta'rifu aina tadhhabu, tutaandikia baadaye, sawa sawa, eh?